Sasa serikali tumejenga, tumeleta watumishi, tumeweka vifaa tiba vya kisasa kabisa. Naomba wananchi kwa upande wenu, kila mmoja ahakikishe ana bima yake ya afya, bima ambayo unainunua mara moja tu kwa mwaka. Unapovuna mahindi ukirudi NFRA, toa kiwango kilichowekwa, nunua bima yako na mama na watoto. Mwaka mzima mtatibiwa kwa bima yenu hiyo. Usiponunua bima, maradhi hayana salamu, yanaweza yakakutokea wakati mfukoni hamna kitu. Unakwenda hospitali, ukitaka kuchukuliwa vipimo, unaambiwa nenda kalipe kwenye vipimo. Huna fedha, unarudi nyumbani unakaa kitako, unaathirika na maradhi yako. Lakini ukiwa na bima yako, ukifika hospitali, vipimo vyote vinabebwa ndani ya bima yako ya afya. Kwani waombe sana uongozi wa mkoa na wilaya zote kuhamasisha bima ya afya pale tutakapokuwa tayari. Serikali kwa upande wetu, kwenye bajeti iliyopitishwa na bunge mara hii, tuliweka vyanzo vichache ambapo vitatupa fedha kwa ajili ya makundi yaliyosamehewa, nayo ni wakina mama wajawazito, watoto na wazee wetu. Hawa wamesamehewa na ndio tunahangaika kutafuta hela yao. Lakini wale wenye nguvu, wale wazima, nunueni bima za afya ili mpate matibabu bora.